Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine kabisa Jumatatu ambayo imekaa vema, lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuamsha salama salimini, lakini pia niwashukuru nyinyi subscribers ambao tayari mmekwisha kufanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe, unachotakiwa kufanya tu ingia YouTube, andika neno Kismaty TV, utakutana na neno subscribe, na baada ya hapo itakuja alama ya kengele. Ukishagusa hapo tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia. Mimi ni Steven Lamek na hii ni Kismaty TV. Moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambazo kuna habari kama ifuatavyo. Kazi imeanza, Yanga yalipa kisasi, Simba yatibua dili la Mido wa AS Vita, Niyonzima Kotei wafutwa rasmi, wajumbe wazifyeka Lipuli pamoja na Ndanda, Villa ya baki Man United Chelsea hao, mabao ya Aubameyang yambakisha Samatta EPL. Lakini habari nyingine nasema Mkapa simanzi ya tanda Jangwani wampa zawadi. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma kuna habari ambayo inasema ndo vile tena Samatta abaki EPL, Man United Chelsea, ligi ya mabingwa Ulaya, huku kukiwa na picha ya Samatta, Aubameyang, Giroud pamoja na wachezaji wengine. Lakini sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, familia yaweka wazi sababu kifo cha Mkapa, maelfu da wa muaga, taasisi za guswa, siri za kuzikwa kijijini Lupaso yaelezwa. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa pili, wa 4, wa 7, wa 8 na wa 18. Lakini habari nyingine inasema alivyoliliwa kimataifa, Mkapa amezibeba Simba na Yanga. Habari hizo unazipata kwenye ukurasa wa 23. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna habari inasema 19-20 msimu wa tabu, Yanga yaishusha Lipuli, huku Ndanda Alliance nazo zikishuka mbao, Mbeya City kucheza mchujo. Lakini habari nyingine inasema Conte afurahishwa Messi kutua Inter Milan. Hizo ni habari tunazozipata kwenye gazeti la Nipashe. Na sasa ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kifo cha Mkapa, familia yataja ugonjwa uliosababisha kifo chake, yatahadharisha upotoshaji kwenye mitandao. Rais Magufuli, viongozi washiriki misa maalum, maaskofu wafichua aliyokuwa yafanye kabla ya mauti kumkuta. Habari hizo unazipata kwenye ukurasa wa 24. Lakini habari nyingine inasema mgombea udiwani aangusha kibuyu akiomba kura. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 5. Lakini kwenye gazeti hilo la Mtanzania ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Yanga yaishusha daraja Lipuli, Ndanda Alliance nazo zaifuata Singida United daraja la kwanza. Kwenye upande wa burudani, Kanye West amwomba radhi mkewe. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 21. Lakini habari nyingine inasema Azam yapania kufanya usajili wa kishindo. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mtanzania. Tukiachana na gazeti hilo, na sasa ni gazeti la Mwananchi. Kilichomuua Mkapa, familia yaweka hadharani sababu za kifo chake, daktari yaeleza kitaalamu kuhusu ugonjwa huo. Wananchi viongozi wamiminika kuanza kumwaga uwanja wa Uhuru. Lakini habari nyingine nasema Chadema polisi wategana mapokezi ya Lissu leo. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 4. Nani ni nani uchaguzi wa rais muungano. Habari hizo unazipata kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo, mbivu mbichi ligi kuu bara ikimalizika, majonzi Mkapa akiagwa. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Na sasa ni gazeti la Majira. Chanzo cha kifo cha mzee Mkapa chatajwa, familia yaeleza maneno yake ya mwisho na jinsi alivyokutwa na mauti, yakemea upotoshaji, wa Tanzania waanza kuaga mwili, ni simanzi kila kona. Lakini habari nyingine nasema Lissu kutua da leo, kumwaga Mkapa kesho, polisi yaonya Chadema wanafunzi vyuo vikuu. Habari hizo unazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Ndanda Lipuli Alliance zaungana na Singida FDL, vita ya hamia playoff, Yanga yashangilia nafasi ya pili. Hizo ni habari kwenye gazeti la Majira. Na sasa ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. JPM aongoza maelfu kumwaga Mkapa da, vilio simanzi vya tawala Uhuru mitaani, msafara waongozwa na pikipiki 6, jeneza la bebwa kwenye gari la mizinga, wananchi wafunga barabara na mitaa. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari nasema jinsi Mkapa Alivyotekeleza sheria namba 1 ya FIFA. Lakini habari nyingine inasema Mwakinyo aahidi kumwenzi Yanga kicheko, Lipuli Ndanda chali. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwenye gazeti la Uhuru. Na sasa ni gazeti la Jamvi la Habari. Nchi ya zizima, JPM aongoza viongozi kutoa heshima ya mwisho kwa mzee Mkapa, sababu ya kifo chake yatajwa. Msemaji wa familia aeleza alikufa kwenye kiti. Habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, kiungo wa Yanga kutimkia Azam FC, Yanga kushusha vifaa vipya, Matola mimi bado kocha wa Simba, Singida United Ndanda Alliance na Lipuli za shuka daraja rasmi. Hizo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lakini kwenye gazeti la Jiji, Benjamin Mkapa 1938 mpaka mwaka 2020 ni simanzi, JPM aongoza maelfu kumwaga mzee Mkapa, familia yaweka wazi sababu ya kifo chake. Lakini kwenye upande wa michezo ambapo ni ukurasa wa nyuma, Yanga yaizamisha Lipuli, Mtibwa imepenya. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hivi ambako ni tamati. Niseme tu shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi bado unayo. Unachotakiwa tu ni kuingia YouTube, andika neno Kismaty TV, utakutana na neno subscribe, na baada ya hapo utakutana na alama ya kengele. Ukishabonyeza tayari umekuwa mwanafamilia wa Kismart. Lakini ili kupata undani wa habari hizi, pata nakala yako mapema ili uweze kumakinika na magazeti ya hii leo. Mimi ni Steven Lamek na hii ni Kismaty TV, endelea kuwa nasi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.